Baba, wazidishie tumaini yako.
Niguo.
Baba Jehova, shuka uonekane, maana wewe ni Mungu.
Niguo. Yes.
Kuna mwingine kama wewe Jehova.
Niguo.
Baba, shuka ukionekana.
Niguo.
Rakashakarabaribakutarabasi rimasikarimakuta. O Jehova, shuka tu Jehova. Baba, nakusihi ukashuke tu. Wagonjwa wamelazwa Jehova hospitali, wengine wanatiba Jehova. Baba, wakumbuke siku ya leo.
Niguo.
Naomba kumbuka huyu mama Jehova, na wengine wakumbuke wenye wako na shida ya miguu Bwana, ili baba yangu ukapoa wapone. Tutakushukuru Bwana, na sifa na utukufu zitakurudia.
Okay. Amen. Pigie Yesu makofi mazuri na mema. Oh, tuliwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Alienda akiponya magonjwa na akifukuzia watu mapepo. Kwa hivyo kufukuza pepo, kuombea watu wapone ni kazi ya watu wa Jehova. Haleluya. Na alifanya hizo kazi mpaka alipoondoka duniani. Hata sisi tunafaa kuzifanya mpaka tuachie wengine hiyo kamba. Tuachie wengine hiyo process. Bwana asifiwe. Ufanye ukiondoka duniani na uachie wengine. Na mambo inabadilika. Haleluya. Babu, hii kazi tukimalizia tutaondoka duniani. Na jenye inasema ni ya kwamba hii duniani uondoke wakati wa Jehova. Haleluya. Uondoke wakati wa Jehova. All premature death in your life isije ikaonekana kamwe. In the name of Jesus. Hiyo ndio lazima mambo tukemee kabisa na tuharibu maishani mwa watu wetu. In the name of Jesus. Bwana asifiwe. Yesu aliyofukuzia watu kadha wa kadha mapepo baya na magonjwa akaponywa. Haleluya. Kwa hivyo ni right ya Mungu, ni right kwa mtu ambaye ako na pepo ifukuzwe na mgonjwa ombee hapo apone, maisha ibadilike. Bwana Yesu asifiwe. Nao ni Mariamu aitwaye Magdali aliyetokwa na pepo saba. Imagine ndani ya mtu mmoja kulikuwa na pepo saba. One person kwa kuwa na pepo saba ndani yake, na zote Yesu aliqualify kuziondoa. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka nikuambie, haijalishi maishani unaweza kuwa ukipitia magani, unaweza kuwa ukienda na ukipitia mauzito aina gani na marana aina gani, wakati wa Mungu unapofika hakuna shida hawezi kukuondolea. Zote ufikisha mwisho ni sababu ni Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Maana nasema naye Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode na Susana na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Hapa ndipo Wakristiano mnaanguka mtihani. Hapa ndipo mnaanguka mtihani kabisa. Watu wameokoka sikatai, wako na vipawa sikatai, wanafanyia Mungu kazi, haswa sisi hapa Thursday na kila wakati. Let me tell you, Mungu hakuponyagi bure. Ukiona Mungu ameleta mtu hapa apone, aombewe apone, afukuziwe mapepo apone, haponyagwi bure. Anaponyagwa sababu ya ile kibarua iko mbele. Sababu kwa Mungu anapokuokoa ni umsafu na mwili wako na nguvu zako, taimu yako na pia ile mali ambayo amekupa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuponyaga umtumikie wewe na mali yako, wewe familia yako, muda wako, nguvu zako. Haleluya. Na pia umsafu with your property, umsafu na mali yako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna kitu nitawaambia kwa hii kanisa muwe careful nacho, ni mambo na mali ambayo ni ya Jehova. Bwana asifiwe. So far as utaanza kucheza na ile mali ambayo Mungu anakupea, unacheza na fungu la kumi, unacheza na shukrani wakati mwingine, unacheza na first fruit of the Lord, kuna uwete utaishi nayo maishani. Bwana Yesu asifiwe sana. You should serve God really. Na anapokuponya ile pesa yote ulikuwa unapeleka hospitali, ulikuwa unapeleka hoya, from there nifanyie Mungu kazi. Haleluya. Tell your neighbor, huu mwaka matoleo itakuwa kwa wingi. Mwambie hivyo. Hebu msalimie wewe, mwambie hii mwaka matoleo itakuwa kwa wingi. Haleluya. Haya, hebu salimia your neighbor vizuri. Hapo. Na yako mgeithio mwire, huu mwaka matoleo itakuwa kwa wingi. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna mwaka ambao lazima tuzalie Mungu kwa matoleo ni huu mwaka. Ati sababu umefukuziwa pepo, mashida, maroho mabaya. Next, it is to serve God, you and your property. Ni userve Mungu wewe na mali yako.
Bwana Yesu asifiwe. Na unaposerve Mungu wewe na mali yako, mambo yanakuwa mazuri. Wali after kuponywa, kufukuziwa mapepo, waliserve with your property, waliserve na mali yao kwa Jehova na mambo yote ikawa mazuri. Haleluya. Na kuna benefit za kutoka kwa Mungu. Na hivi karibuni tutasoma benefit ya kila kitu kwa kile kingine. Haja ya tithe, haja ya sadaka, haja ya shukurani, haja ya madhabihu. Bwana asifiwe sana. Ni sababu tunapokosa kutorokea kwa hiyo mambo na tuyapende na tuyainue kwa Jehova kwa matoleo yetu, tutakuwa kwa shida spiritually. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Walihudumia Mungu. Na ongea hivyo sababu hii kanisa, huu ni mwaka tuko wa ajabu, na kabla huu mwaka uishe ni lazima tusimamishe kitu mbele ya Mungu. Here in Emmanuel, lazima tusimamishe kitu ambao miaka yote haitasahaulika. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie neighbor, huu ni mwaka wa matoleo. Hey, tamwambia mwere, huu ni mwaka wa matoleo. Hey, kama sio mtoaji kuhudumia Mungu na mali yako sio shida, tutakuona tu. Yaani kutumikia Mungu kunakuwa shida kwako mambo na pesa. Haleluya. Na ngoja nikwambie kanisani, wakati unatoa pesa kanisani, usikubali kuingiana na neighbor wako hata kama ndio mmekaa naye kanisani. Please, unapofika ni kutumikia Mungu, acha maneno mengi. Kama kuna mahali shetani hupita haraka ni mahali kwa matoleo. Haswa wakati tuko na maharambee. Shetani harambee kitakaswa kama hapa leo, tunanunua shamba, tunanunua kitu fulani, tunapotuma watu kuna shetani huandamana na watu. Haleluya. Kuna watu kabla harambee ifike huwaka wamenong'onezana na wengine, ni kama they are serving somebody. Here we are serving God. Haleluya. Here we do serve God. Whatever we give, we give to God. Haleluya. Na mambo yote inakuwa mazuri. Tell your neighbor, uliponywa utumikie Mungu mpaka na mali yako. Mwambie hivyo. Haleluya. Uliponywa utumikie Mungu wewe na mali yako. Ukitumikia Mungu bila kumpea mali, utakuwa mwete wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua mtu yote ambaye ni gumu kupea Mungu mali yake, pepo baya zinararaka kwake nyumbani. Hii kanisa ukiona mtu hataki matoleo, ukiitizwa bao hapa na mwenye anayebana itiza pesa za wamama, ni kelele tupu, zinaendaga wapi? Ngoja nikwambie mambo ya pesa ya kanisa. Ukitoa wacha kushughulika kwenye zinaendaga. Tena kitu tigane to nyingi. Baada ukitoa, si umefanya kazi yako. Ukifanya kazi yako achia ingine Mungu. Haleluya. Ikifika kwa wale wengine ambao inaendaga mikononi mwao, Mungu atawauliza. Si unasikia hapa mimi ninasema ya kwamba ile ofisi Mungu hana shida nayo. It is okay, it is clean in all the way. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kanisa unapotoa mali yako fulani, iachie watu hao wazima ambao Mungu ametupa. Secretary, treasurer na chairman. They are mature men and women. Na wengine ni graduate for that work. Na kile kiuria mundu uthomete university gĩbaũ ahirĩte kũ gĩaku. Athomire na gĩbaũ gĩthomo kĩu athomire. University gũthiagwo na gĩbaũ kana ciringi 40. Na kuta mtu ako na kelele nyingi. Ni kama wamekula. Bwana asifiwe. Ukitaka mzuri na kanisa hili, ukitoa nyama. Namba 2, hii kanisa wakati kuna matoleo, wacha kuongea watu na watu sana mambo ya matoleo yako na Mungu. Walihudumia Mungu na mali zao. Haleluya. Ukiengage watu kwa matoleo yako na ya boma yako, watu tu ndio wanamalizanga wale wengine. Bwana asifiwe. Yaani hii kanisa ukiamua kuwa mgeni wa heshima sababu ya jambo fulani, ukose kujiadhari binadamu na wako tu kanisani. Kuna wale ile mikutano unaanga pale nje, hasa kanisa ikiisha, ngoja nikupe chini moja. Kanisa ikiisha, mikutano ingine inakuwa pale nje ya kanisa, sio ndani. Pale nje kanisa ikiisha, hiyo mikutano iavoid sana. Nimeiona watu wanamalizwa na hiyo mikutano. Mtu anaambiwa ya kwamba amesema atakuwa mgeni wa heshima kanisani, na ni kweli kuna baraka kubwa iko mbele yake, Mungu anaona akitii, lakini anakutwa na mtu mwingine wa kanisa hiyo hiyo ananogonezewa. We fulani umefanyika mgeni wa heshima hii kanisa ya Njoroge, wenyewe utaona kuabiriwi church hawezi kuwa microphone aseme hivyo. Orari wale aja unatafuniwa pale, unatafunwa unaisha. Ulikuwa mgeni wa heshima, tunakukojea hiyo siku ifike, hatukuoni hata saa nyingine hukuji. Why? Ulitafunwa. Tena neighbor, mtu hutafunwa. Haya, msalimie kwa mwambie mtu hutafunwa. Watu wanatafunanaga. Eni wewe unangoja mgeni wa heshima siku fulani alisema ataleta 40,000, wengine 60, humuoni.
Na mkikutana kuna story hujaisikia. Story mingi na kaa kaba. Lakini mimi nawaambiaga, niachie wewe ulitafunwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ulize hiyo nipa kama amejaribu kutafunua. Ukisikia mtu anakuzuia kutoa matoleo kwa Jehova. Haleluya. Anakuambia venye utatoa ufilisike ama uone mabaya. Huyo mtu anakutafuna. Na atakutafuna peke yako. Utaisha wewe na kazi ya Mungu itaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipoponywa na wengine wakiponywa wanaponyagwa peke yao, kutumikia Mungu ndio sijui wanatoaga wapi umma. Mimi kuna mambo ambayo nikifanyia Mungu hata bibi yangu simwambiagi. Yaani, si ni kama juzi mlinipea pesa hapa na ingine nikatuma Meru ikalepesa kanisa. Bibi yangu alikuja kujua 1 month after. Yaani, bibi yangu nadanganyana. Ako ndani ya mako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema namna gani? Alijua after all nilikuwa nimefanya mambo. Sababu Ibrahimu kuna sababu yenye ilifanya Mungu asiengage mke wake kwa mambo yake. Alimwambia Ibrahimu, chukua mtoto wako. Na hakuna mahali aliingiza bibi pale. Haleluya. Uliza hiyo neighbor, kwa mambo yako ya kiungu unaingizaga akina nani? Kuna watu hapa wangetoa first fruit kitambo, shida ni wale wengine. Kuna watu hapa wangekuwa good tithers, lakini shida ni wengine. Kuna watu hapa wangekuwa shukrani, wangekuwa wanarudisha kila wakati. Mimi hapa katika hii shida tulikuwa nanyi Monday, nikiambia Mungu ni asanti na nikiinulia boma yetu ibada. Tulikuwa nanyi December kule kunaitwa Dandora. Tulikuwa nanyi Kanyoni. Tulikuwa nanyi Meru, all that way serving for the Lord and making my God happy. In all those ways. Umeiona nikimsumbua na mtu mimi wa leo? Mimi nikiamua ni kwenda mahali fulani ni kwenda, kama sina pesa naenda kukuta mtu Mungu njiani. Ni kama asubuhi ya leo nimeachia bibi yangu fare ya gari sababu nimetoka mapema kuchukua huyu mwalimu mahali alikuwa amelala siku ya leo. Kwenda kumchukua, nikaacha bibi yangu na kila kitu, nikamwambia hii pesa niko nayo ndio fare na ya kusimama nao kwa mambo fulani. Hakujua sikubaki na kitu kwa mfuko. Bwana asifiwe. Unajua nikiwa njiani kutoka tu kwa nyumba kufika kwa barabara ya lami, nikiwa njiani kuna ndugu wako alikuwa mbele yangu, alikuwa anaenda Brookside kazi. Ni rafiki yangu sana, nikamuita sana, nikasikia niko na nataka tu kumuita. We, mtu wa Brookside. We, yo, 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 tuvuje, tuvuje, tuvuje. Kabla tufike kashule fulani hapo, akakuwa amegeuka tayari tukapatana. Oi, kupatana na kusalimiana, kwenda kuachana, nikamwambia napitia hii nichukue mzee mwingine hapa. Akaniambia mchungaji, ngoja nikupe sadaka yangu leo. Ngoja nikupe sadaka yangu. Ngoja nikupe sadaka. Na nikapewa sadaka nono. Leo ni nono. Salimia mwambie ni nono. Haleluya. Haleluya. Naye akaenda zake. Na ucio mono arikana gukira wewe wĩ gũkũ. Ũngĩkorwo ũkire gũkũ iromo cigĩtio ndũrĩ rĩndĩ gwĩkona atĩa? Wewe kama ũikaraga ũguo, kuna mtu anakaga hivi kanisani. Gũkĩhara ndaruta. Ucio no wa Brookside. Mũrĩronera kũ nake? Alimaliza na alimali na akapokea baraka yake. Bwana asifiwe. Mtu outside there. Mimi ni mara ngapi? Mimi kwa by the way kwenda Githurai siku hizi sio lazima nijiandae fare. Ni sio lazima ni kwenda Githurai. Sio lazima niandae. Nimejulikana kabisa. Na kujulikana ni kuzuri, jamani, kujulikana. Sifa ya Mungu na grace ni mzuri. Sio lazima. Ai, sio lazima. Imagine hata siku nyingine tulienda mahali. Hapo sitataja ni wapi. Nesi niko na fare. Lakini naenda tu kwa gari ninasikia imelipwa. Na nani ako hapa nyuma? To and from. Hakuna hata coin nilitoa. I although I had money in my pocket. Tondu cikirihirwo ri. Mimi kama mchungaji mtu akilipa gari siwezi kumwambia arudishiwe. Hapana, si anahitaji mafuta pia hata yeye. Bwana asifiwe. Nami sipe yangu ibure. Hapana, mimi nami hulipia watu fare. Eni. Nalipia watu pia na wapea mavea. Wakati napea yeye huwa anapanda. Kwa Jehova na inajuaga siku moja nitavuna. Mimi kuna wakati nimetaka kwenda Meru, tukuwa na pastor mwingine. Ngoja nikwambie fare ya Meru nilitiwa kwa nyumba. Halo mchungaji. Ninakuhitaji kwangu. Si nikakimbia haraka sana. Kwenda kukaa kwa hiyo boma kidogo kidogo hivi kuongea ongea. Ngoja nikwambie after all nikaomba, nikashindwa hawa walikuwa wameniita tu tuongee yake.
No manjite maguta ma mothe tu marie tu handũ. Ngiona haina gĩtũmi. Hiyo boma nimepewa saa kubwa. Kuna saa mtaona usiku fulani, huwezi ona mchana. Kuna saa mtaona usiku ambayo inakumulika hivyo. Saa ya bei kali, it is on my house now. Hiyo ni ya kuvaliwa usiku ya kumulika watu. Bwana asifiwe. Inamulika kama taa, sema inamulika kama hii baru. Saa hapa ni ya ajabu. Nimepewa. Tena nikaambiwa shika hii kitu nikupee fare ya Meru. Unajua nilipewa fare, tukasimama kwa hoteli fulani ya bei kali tukakula. Haleluya. Out of giving kuna kulipwa na Mungu. Wale watu wapeanagi hata usikubali kuwa rafiki yako sana. Mtu wapeanagi mtasumbuana sababu mashida yako itafika mahali ataanza kukuletea mashida. Jamani, kuna watu ambao ukosa kujihadhari in the society, kazi yao sio kuenda kanisa, hawaendagi church, hawatiigi Mungu, kazi yao ni kuletea wewe mashida. Mama Kamau, nakuja kwako kama kesho saa 4. Kwa jana mali tobota kwa mundu thaa 4 kiroko. Sunday, Monday rũcinĩ. Niĩ magwakwa rĩ, unajua kwangu, unaona huyo mzee, mimi nashindwa nifanye nini? Anakuja anakumwagia mambo ya kwake, mambo angepeleka msalaba. Tena sio kitigane to nyingi. Wacha kubebeza mizigo mpaka ya nipa yenye hufai kubeba. Haleluya. Mwambie mtu Yesu anaenda akiponya watu, akifukuzia watu mapepo, finally wamtumikie na mali yao. Haleluya. Hebu nione mtu ataahidia Mungu atakuwa faithful na mali yake huu mwaka. Haleluya. Yaani fungu la kumi, shukrani. Sasa tuko na harambee iko mbele tu, harambee kubwa. Itakuwa harambee hujaiona. Na hiyo harambee pesa mingi itatoka katika kanisa langu. Haleluya. Itatoka among us you. Nyinyi sio maskini, na mtu mwenye maskini hapa inue mkono juu. Mundu wa muthenya ni ura wina ngomera mwito utuku. Mtu ako na pepo inamnyoka usiku, hiyo ndiye maskini. Mtu ambaye hapo ambaye hey, hapumui. Huyo ndiye mtu ambaye ako na pepo baya na ndiye maskini. Wengine wote strong, watu wanaweza okota plastiki kwa barabara wakapime kilo. Harambee za mtaitiwa na chairman. Sasa kusikia mtu anasema sina kazi. Okota plastic, okota michumari kwa barabara. Eni. Pikia watu chipo ukiwashurulizia. Na ukiwaambia na wauzia nipate pesa ya harambee ya kanisa. Kuna watu wanajifanyaka hawana na hawajui watatoa wapi. Pesa zingine za Jehova lazima ugharimike. Walitumikia Mungu wao na mali zao. Haleluya. After kufukuziwa mapepo. Kwa hivyo after kufukuziwa mapepo, after kupona ni kuzalia Mungu mazao. Haleluya. Uliza hiyo neighbor kama kuna kitu anashika. Muulize kama kuna kitu anashika. Hii ni maingine lazima wakauze meloni wasimame na bomba zao. Mzee anakuachia pesa 1000 daily, 800, 500, chukua 300 uende meloni ukatakate na usiwaambie Mungu, hii meloni yote nauza. Na uambie mzee unauza ama hii smoky ama hii nini, nikiwa na lengo ya ile harambee iko mbele ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa na lengo ya Mungu apate mahali pake kwa kuabuduliwa. Nikiwa na lengo kazi ya Mungu endelee na isimame. Bwana asifiwe. Bila hivyo hakutakuwa na mazao na itakuwa shida kubwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio sasa tuhubiri sana na aibu zingine siondoke maishani mwa watu wa Jehova. Ubarikiwe. Nataka sasa uingie mifukoni mwako na tutolee Mungu mali yake. Maandiko inasema kitabu ya Malaki, mtu anayesaidia Mungu. Yaani Mungu hata yeye anasagaga. Mtu anayesaidia Mungu mali yake. Kwa hivyo hatufai kuibia Mungu mali yake, tunafaa kuwa waaminifu na tutoe na ujasiri wake. Ndio tuende tukiinuliwa. Haleluya. Kama unafanya kazi ya nyumba, siku moja ufanye hoteli, siku moja uwe na duka yako kubwa. You have to go from one level to the other if your life, na utabarikiwa na utatendewa mambo ambayo ni ya ajabu. Haleluya. Kwikire, asante sana.